Wanafundisha uchawi, kwa nini hapa wasifundishe uchawi? Unamshutumu tu hii nguvu ya giza au ushirikina, sijui anapiga ramli, sijui anapiga nini. Umekaa naye, umezungumza, umepata ukweli wa kile kitu ambacho wewe unataka ukijua. Lakini wewe unaona kwa sababu tu wewe labda unajua sana kitu fulani, au ni mzungu, au kuna ofisi fulani, kitu fulani ni nguvu ya kiza, kitu kingine hakifai. Naona hata kwenye mataasisi ya dini haya, lakini unamtizama unamuona tu kabisa huyu anatengeneza njia fulani na lengo lake ni kitu fulani, lakini si kwa lengo la kutafuta mapinduzi ya kifikra kutumia mali asili yetu. Lazima tujue huyu mtu anaruka anakwenda labda Kigoma, anawezaje kuruka? Kwa nini tusikae naye chini atufundishe namna gani yeye anaweza kuruka? Tunaweza tukaanzisha kitu kingine ambacho kikaleta tija kwa faida na watu wakanufaika, kuliko tu kumponda mtu, bwana huyu mtu mshenzi, mtu afai, mtu mchawi, mtu nini, ya mambo ya kishirikina. Hizi ni propaganda zinaofanya asili yetu isiwe bora zaidi katika kutafuta ufumbuzi katika swala la maisha.
Aha. Haya, asante kwa ufafanuzi huo. Kwa hiyo kimsingi hapa ni kwamba tujifunze, tujifunze.
Tujifunze ili tuweze kuhukumu kwa haki. Bwana, hili jambo ukweli wake uko hivi, haya ni madhara, hii ni faida. Madhara tunaacha, tunachukua faida kwa niaba ya taifa. Nikuulize, hadi sasa wanasayansi wa Tanzania, wasomi wa Tanzania wamevumbua vitu vingapi kwa faida ya Watanzania?
Viko vitu vingi
Tajie vitatu tu katika swala la afya, katika masuala mengine ambayo Mtanzania aliyokuwa Morogoro sasa hivi, aliyokuwa Kigoma, aliyokuwa Arusha, anasema bwana, mimi nakwenda hospitali wilayani kwangu pale, ile mashine nakwenda kupima imevumbuliwa na Mtanzania, mwanasayansi wangu kutoka Tanzania, au Mluguru mwenzangu, au Mdigo au kadhalika.
tuna Sasa kwa ubaya mashine hizi hazitajwi kama karibu nani, sasa tu mashine imekuja.
Nimekuelewa, tuendelee.
Hawasemi ni nani, zile majina ya Kiswahili. Haya, kuna swali hapa anasema mimi naomba nimuulize TR Msigwa maswali mawili. Ninasumbuliwa na moyo huwa unadunda kasi na anapata kizunguzungu, ni tatizo gani hili? Anaitwa Janipa Tiba. Yes, anasema namna hiyo. Umeunganisha sana maneno mtazamaji wangu, weka maneno vizuri niweze kusoma. Ana shida na moyo huyu.
Mimi nafikiri
Sidhani kama unaweza kumsaidia kwa namna hii kweli.
siwezi kumsaidia kwa namna hiyo, kwa sababu nitakuwa sijajua kwa kina chimbuko lake limetokana na nini. Kwa hiyo ndio maana ni vizuri tukapanua wigo wetu, na hizi tunasherehekea tiba Mwafrika. Tusidharau tu vipimo vya wazee wetu, asili yetu. Tunaweza tukaona njia ipi nzuri ambayo inaweza ikamjulisha mtu. Maana kipimo ni chombo kinachomuonesha muhusika tatizo liko wapi na liko kikubwa, liko kubwa kwa kiasi gani au liko ndogo kwa kiwango gani. Kwa hiyo ni vizuri tukapima ili tukaweza kujua ni tatizo gani na tunawezaje kulipatia ufumbuzi.
Haya, kwenye line ya simu, hello.
Halo.
Naam, karibu. Nani mwenzetu uko wapi?
Ninazungumza Hamisi Njelela, niko sehemu za Songea, Ruvuma huku Madaba Madaba hapa.
Haya, habari za Madaba na karibu kwenye kipindi.
Nashukuru sana, nilikuwa nafuatilia hiki kipindi cha Sema Kweli hapa Channel 10 eh.
Ndio, karibu.
Nimeridhika sana na Dr. Msigwa huyo hapo, nampongeza sana kwa maelezo yake aliyosema.
Ndio.
Kweli sisi tuko nyuma sana, tunashindwa kutumia tamaduni zetu na tunaiga tamaduni za wenzetu, hali ya kuwa sisi tuko nyuma sana. Kwa mfano alipozungumza swala la wenzetu, yani sisi wenzetu wamegundua ndege tunapanda wanasafiri mchana, na sisi huku tunagundua ndege tunasafiri usiku. Hali ya kuwa tungekaa chini tukafanya maboresho, tusingepambana na gharama hizi za mafuta. Wakati huo ndege zina nani, ndege hizo za usiku zikawa zinatembea mchana. Alafu vile vile nilikuwa nataka nimuulize huyo dokta, kuna dawa fulani hivi zinaitwa mlonge, wao wanagunduaje kama hii dawa inatibu magonjwa 40 au magonjwa 600? Unaona, hilo swala linachukua wakati mrefu sana kufikiria, kuona wenzetu watumia vitu gani kujadili kwa mti huu wa mlonge yaani unatibu magonjwa 40 au magonjwa 600. Swali langu lilikuwa hilo.
Haya, asante sana. Bwana, hii changamoto ya mafuta hii.
Haya.
Changamoto ya mafuta hii. Bwana umeangalia mbali sana. Bwana, tumjibu mtazamaji wetu.
Nimshukuru ndugu yangu yuko huko Madaba, amefuatilia, na kikubwa ambacho mimi nachokiona katika tasnia hii ya tiba ya asili Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinawafanya baadhi ya watu wakate tamaa.
Madaba.
Lakini kama ulivyosema mwanzo kwenye kenge ya kukosi mamba, hiyo si changamoto hizo ziko kwenye kila kona katika swala la utafutaji. Nilimsikia waziri wa afya anasema hata imefikia sehemu hata daktari anamuomba daktari mwenzake rushwa.
Rushwa.
Kwa hiyo ni changamoto hiyo hiyo. Kwa hiyo vitu vinaofanywa na Waafrika au Watanzania au duniani au binadamu haikosi faida na haikosi changamoto yake. Lakini kitu kizuri cha kujifunza, kama utaniruhusu, kwa nini dawa moja inatibu magonjwa 40? Kuna ukweli kiasi gani? Ndio nakuja kwenye ile nukta yangu muhimu. Kama wizara imefanya jambo moja zuri sana. Kwanza tulikuwa